Meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu inayojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 109 inatarajiwa kushushwa majini Februari 12 mwaka 2023.
Ushushaji wa meli ni zoezi kidogo nyeti. Ni zoezi nyeti kwa maana linahitaji usalama, na tumepata msaada mkubwa kutoka kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kamandi ya Navy, yani kamandi ya wanamaji. Tumepata divers kutoka kule kwao, wale wazamiaji ambao watashirikiana na wazamiaji wetu katika kuhakikisha hili zoezi linakuwa salama. Lakini pia tumepata msaada wa Polisi Marine, tumepata msaada wa Jeshi la Zimamoto. Kuna baadhi ya wastaafu ambao wako kwenye taaluma pia tumewachukua.
Tukio hilo la kihistoria la kushushwa majini kwa meli hiyo inayojengwa katika bandari ya Mwanza Kusini itaongozwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa.
Hatujawahi kuwa na meli moja kubwa ambayo serikali imeingiza pesa nyingi namna hiyo kwa meli moja. Kwa hiyo kwanza ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa. Lakini pili ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea katika maziwa makuu, katika ukanda wote wa maziwa makuu. Na hakuna meli kama hiyo ambayo imeshaelea kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo itakuwa meli ya kwanza yenye ukubwa huo. Na meli yote itakapokamilika hii itakuwa na uzito wa tani 3500. Ni meli kubwa. Utakuwa na urefu wa mita 92.6, karibia sawa na urefu wa uwanja wa mpira wa miguu. Lakini itakuwa na kimo cha ghorofa 4 na upana wa mita 17. Kwa hiyo kwa maana ya ukubwa ni meli kubwa ambayo haipo katika ukanda huu. Kwa mara nyingine tena serikali ya Tanzania au nchi yetu Tanzania inavunja rekodi ya kuwa na meli kubwa ambayo itaelea katika ziwa Victoria kuliko meli nyingine zote. Sasa hatua tuliofika ni hatua ya kushusha hii meli kutoka kwenye chelezo. Meli duniani ni hatua kubwa sana, na nitawaambia kuna hatua tatu kubwa kwenye ujenzi wa meli. Hatua ya kwanza ni kuweka mkuku au key laying. Kwa lugha rahisi ni msingi wa meli ama ni foundation. Hatua ya pili ndio hii ambayo tutaiona Jumapili ijayo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023 ya kushusha sasa meli kutoka kwenye chelezo kuweka kwenye maji ambayo kitaalamu wanaita ship launching. Na hatua ya tatu itakayofuata baadaye baada ya miezi 6 itakuwa ni sea trial, yani kujaribu sasa mitambo ya meli na kufanya safari za majaribio kabla ya kuanza safari rasmi. Kwa kuna hizo hatua tatu katika ujenzi wa meli ambazo hizo ndio hatua rasmi ili kukamilisha meli. Sasa hii hatua ya leo iliyotuleta leo hapa ni hatua ya pili ya kushusha meli kwenye maji. Kwa lugha rahisi sana, kwa meli imejengwa nchi kavu, sasa inaingizwa kwenye maji ili kumalizia kazi nyingine zilizobaki. Sasa hii inaashiria kwamba hiyo meli umbo lake lote limekamilika. Umbo lake lote limekamilika. Vifaa muhimu kama engine, majenereta na ufunguaji wote wa mawaya mule, mabomba ya kusapoti meli yote mule ndani yamekamilika. Ndio maana tumefikia asilimia 82 ya ujenzi. Ni hatua ambayo inaashiria sasa meli inakwenda kukamilika, kwa sababu kilichobaki ndani kidogo ambacho kitafanyika meli ikiwa kwenye maji. Sasa meli ile itashushwa kutoka kwenye chelezo, itaingia kwenye maji, alafu itawekwa pembeni pale bandari ya Mwanza Kaskazini, ya Mwanza Kusini, ili kazi zilizobaki zikamilike. Na kazi zenyewe ambazo zimebaki ndani ni ndogo sana: kuweka labda vyoo, kufunga viyoyozi, kufunga vitanda, kufunga accommodation viti, kupaka rangi kule ndani na kukamilisha, kuweka zile ceiling boards na vitu vingine ambavyo ni mapambo zaidi, lakini vile ambavyo vinahusiana na machinery na meli zimekamilika. Na kingine kilichobaki labda kikubwa Ni kufunga mitambo ya kuendeshea meli kule mbele kule navigation set kule navigation equipment kule kwa makapteni sasa, ambazo nazo hizo kwa sababu ile platform ipo ni kuviweka na kuviconnect kwenye main system ili viweze kuongea na engine. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo meli imekwisha kamilika. Hiyo asilimia 18 iliyobaki ni hivyo vitu nilivyowatajia. Sasa hii kwetu sisi imeashiria kwamba kazi imekwisha na ile ahadi ya serikali ya kufanya hii meli ijengwe almost imekamilika. Na kwa kweli iko kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Kwa nishukuru sana serikali ya CCM, nishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii iliyofanya. Wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, hii meli ilikuwa imefikia asilimia 45 ya ujenzi wake. Lakini kipindi cha miezi 22 ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani, hii meli sasa imefikia asilimia 82. Na pesa nyingi zaidi zilitolewa kwa sababu ukiangalia ile payment schedule, ile ratiba ya ulipaji wa fedha, fedha nyingi sana imelipwa kwa kipindi hichi cha miezi 22 kusafiri. Na kama tulivyosema, ukubwa wa hii meli, spidi yake, ubora wake, itakuwa inaweza kusafiri kwenye bandari zote kubwa za Ziwa Victoria. Tutakwenda Port Bell, tutakwenda Jinja ambazo ni bandari kubwa Uganda kwenye Ziwa Victoria, lakini tutaenda Kisumu ambayo ni bandari ya Kenya, tutaenda Kemondo Bay, tutaenda Bukoba, na soko likiruhusu tutaenda Musoma. Kwa hiyo ni meli ambayo itakuwa na uwezo wa kusafiri kwenda huko kwa haraka kuliko meli ambazo tunazo sasa hivi zote, kutokana na ukubwa wa injini zake na spidi zake. Hii meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, lakini magari 20 yakiwemo makubwa matatu. Haipo meli ya namna hiyo kwenye ziwa hili.